Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya taarifa za Dira jioni hii ya leo. Mimi ni Faith Kaulu, tuambatane hadi tamati. Bila shaka unaweza kuzungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Hope TV Kenya kwenye Facebook na YouTube vile vile. Tuanze na taarifa yake naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyezungumzia operesheni ya Kenya Haiti. Mtazamaji, hatua ya kutambulika kwa maafisa wa polisi nchini Kenya na Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa ni hatua muhimu. Hii ni kwa mujibu wa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Akizungumza leo hii katika kaunti ya Narok, Rigathi ameashiria ujasiri kwa maafisa wa usalama humu nchini, akisema kuwa wana uwezo wa kukabiliana na magenge ya uhalifu nchini Haiti. Gachagua amemrai kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kuihimiza bunge la kitaifa kuidhinisha mswada huo pindi tu utakapowasilishwa bungeni.
So Your Excellency, we want to encourage you and confirm to you, together with the President, that when we get the request for approval, as you approved in Cabinet this week, for approval and consent from the National Assembly and Parliament for deployment of our police officers to the country of Haiti, we shall consider all matters that shall come before Parliament and be able to take into account all the concerns that the people of Kenya have raised, because in Parliament we represent the people and we address their concerns. So I want to confirm to you and to the President and to the people of Kenya that we shall consider all the concerns that have been raised by the people of Kenya on matters touching on the deployment of our forces in Haiti.
Kimani Ichung'wah amesema vizuri, hii mambo ya kupeleka askari yetu Haiti wa polisi ni kitu ya maana sana, ya kwamba polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia.